Nimewaiteni hapa leo maalum kwa ajili ya kuwafundisheni na tuombe pamoja katika somo maalum linaitwa neema ya kushinda madeni. Why tunashinda deni? Deni ni spiriti, ni mojawapo ya zana za kumtesa mwanadamu. Shetani hakati tamaa eti kwa sababu umeokoka au kwa sababu wewe ni Mkristo. Anaweza kawa anaona kabisa kwa jinsi unavyoishi na Mungu unaenda mbinguni, lakini hilo halimtishi kukutesa. Anajisemea kwamba hata kama utanikimbia lakini nitakutesa hapa duniani. Kama tunampata mtu ambaye alikuwa na madeni, tutaona baadaye akaenda mikononi mwa Mungu. Maana Biblia inasema alikuwa mchaji Mungu, lakini familia yake iliteseka na madeni. Ndivyo walivyo watu wengi leo ambao wanampenda Mungu, wanamtumikia Mungu, wanamcha Mungu, ni watu wazuri, lakini wanateseka na madeni. Kwa hiyo lazima tujifunze jinsi ya kuyashinda madeni. Madeni mengi, sio yote, lakini madeni mengi yanakuja kwa kusababishwa na kitu kinaitwa mkopo au mikopo. Madeni mengi yanasababishwa na kitu kinaitwa mikopo. Lakini si hivyo tu, madeni pia yanasababishwa na kitu kinaitwa nadhiri. Mikopo inazaa madeni, nadhiri au viapo vinazaa madeni, ahadi pia, ahadi inazaa madeni. So madeni ni zao au deni ni zao la mkopo, deni ni zao la nadhiri, deni ni zao la kiapo, deni ni zao la ahadi. Ahadi, hadi Waswahili wanajua hilo, wanasema ahadi ni deni. Deni pia ni zao la dhamana. Haya mambo niliyoyataja pamoja na mengine ambayo unaweza kuwa unayafahamu yanazaa deni. So deni haliitwi deni mpaka mkopo ufeli, nadhiri ifeli, mpaka kiapo kifeli, mpaka ahadi ifeli, dhamana ishindikane, au kwa lugha za sheria mpaka dhamana ikiukwe. So haya mambo, deni hakuna kitu kinachoitwa deni direct, ila deni ni zao. So what a devil does hapa katikati, anacheza na namna ambayo inaweza kukufanya mkopo wako usiutimize, nadhiri usitimize, ahadi usitimize, kiapo usikitimize. Anadili na dhamana isitimie au ikiukwe. Sasa roho zinazodili na kuyaharibu haya ndo zinazaa deni. Kwa sababu gani? Shetani anajua ya kwamba deni Mungu halipendi, na maandiko yameweka wazi kabisa kwamba deni halipaswi kuwepo. Kwa shetani anahakikisha ili umchukize Mungu lazima akuwe katika madeni. Kwa mfano nianze na kitu kinaitwa mkopo. Kwa mfano, japo nimeyataja mengi, tutoe mfano wa mkopo tu kwa sababu ya muda ambao inaweza kukava mengine pia. Nitoe mfano wa mkopo. Mkopo sio mbaya endapo uliuchukua mkopo kwa lengo jema, japo unaweza kujiweka kwenye mazingira ya hatarishi kwa sababu ya mkopo. Ndugu zangu mlioko hapa na wale mnaonitazama, naomba unifuatie somo langu hadi mwisho. Najua kama unanifuatia masomo yangu hasa katika mitandao, katika YouTube, katika social media nyingine, ushakutana naongelea madeni, ushakutana naongelea mikopo. Listen, kila nikiongelea jambo naliongea kwa ufunuo mwingine. Useme somo hili nishalisikia. Nisikize mpaka mwisho, kuna kitu Mungu atakupatia na atakuondoa katika shida ya madeni. Now listen. Hebu tuchukue mfano wa mkopo. Mkopo sio mbaya endapo ulichukuliwa kwa nia nzuri ya kusaidia au kukukwamua. Lakini ubaya wa mkopo unakuja baadaye, nitakuonyesha. Hebu tuangalie kitabu cha Mithali ya haraka. Amhurumiaye masikini amkopesha Bwana, naye nani? Bwana. Naye Bwana atamlipa kwa tendo lake jema. Sasa huu mkopo ni wa nani? Unamlemea nani? Bwana Mungu. Maandiko yanasema hivi, yeye anayefanya tendo jema kwa maskini, are you listening to me? Yeye anayefanya tendo jema kwa maskini inahesabiwa ni mkopo kwa nani? Kama mkopo ni dhambi, Mungu hawezi kopa. So hili andiko linatuonyesha kwamba hata Mungu mwenyewe anakubali mkopo. Anasema ukitoka hapa ukamhurumia maskini, ukitoka hapa ukamtendea jambo mjane, mtu aliye katika tabu, ukamkwamua mtu sehemu fulani aliyekuwa katika shida, Mungu anaandika amenikopesha, naye anaandaa kukulipa kwa tendo lako jema. Sasa hii inaonyesha Mungu mwenyewe ana mikopo. Lakini mkopo unaposhindwa kutimia katika muda, tofauti ya mkopo na deni ni muda.
Mkopo una muda kulingana na makubaliano, kulingana na ahadi mliowekeana. Mkopo unaposhindwa kutimia katika muda, hauitwi tena mkopo, inaitwa deni. Hata kama lugha itaendelea kwenye mabenki kwamba mkopo, no, lakini kihalisia inaitwa deni. Kwa mfano, nitakupa mfano dhahiri unielewe, ili ujue tofauti ya mkopo na deni, ili ujue mkopo hauna shida ila deni lina shida. Kwa mfano, mtu akikupatia mkopo wa milioni 50, katika ule mkopo wa milioni 50 akasema hivi, unapaswa kurejesha huu mkopo wa milioni 50 kwa muda wa siku let's say 5, inategemea na mkopo uliokopa ulikopaje. Siku 5 unatakiwa umerejesha mkopo wa milioni 50. Na nimetoa mfano mkubwa kulingana na hali ya watu walivyochoka. Hawanielewi, ngoja nipunguze. Watu wananiambia unaongea nini? Umekopa milioni 2 na unapaswa kuzilipa kwa siku 10. Watu wanaelewa, at least nimekuja kwenye kiwango chao. Umekopa milioni 2 na unapaswa kuzirudisha ndani ya siku 10. Let me tell you, ukitaka ujue mkopo ni kitu ambacho hakitesi. Ukikutana mtu aliyekopesha milioni 2 kwa siku 10 utakiwa ulipe. Ukikutana naye baada ya siku 4, you are okay. Wala hawezi kuanza kuleta story. Na mnasalimia naye, mnakaa naye kwenye msiba fresh. Mnakaa naye kwenye gahawa. Si siku ya 4 bwana. Siku ya 7 no problem. Mkikutana naye siku ya 10 pressure. Kwa nini pressure? Siku hiyo unatakiwa urejeshe. So tangu siku ilipofika mwisho wa makubaliano, sio mkopo tena, ni deni. Na mtu hawezi kwenda kuanza kupigia kelele siku ya 4. Hana mamlaka hiyo. Kitu gani kina mlimiti? Piga kelele time. Sasa watu wengi hapa mnaodaiwa mko nje ya muda. Hapa wengi mnawaza marejesho mwisho wa mwezi. Gesi mwisho wa mwezi upi ulishapita. Na sasa hivi watu wamekuwa wanapiga simu. Na ukisema nitakuja kukuona ila ninakooa, unajua kabisa mtu atakwambia endelea kukaa nyumbani, ukipona utakuja. Kwa hiyo watu wanakohoa kwenye simu. Unafikiri nishindwa kuja? Naumwa kifua, na homa homa sijui ni nini. Unajua kabisa unayataja haya atakwambia kaa. Yaani hata sijatoka kwenda kwenye M-Pesa. So, deni linahesabika ambapo muda unaopaswa kurejesha unakuwa umefanyaje? Umepita. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Nyosha mkono sema nimeelewa. Sikusikii sauti, sema nimeelewa. Mkopo Mungu hautaki, I mean deni. Warumi 13:8 kwa haraka haraka. Msiwiwe. Neno msiwiwe, unajua Biblia imeandikwa kwa Kiswahili fulani kigumu. Neno msiwiwe ni lugha ya Kiswahili. Hey, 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 listen, hiki ni Kiswahili. Shida ya Kiswahili chetu pia sisi wenyewe hatukijui. Neno msiwiwe ni msidaiwe. Unaweza kuangalia kama unatafsiri Kiingereza utaona pale. Msidaiwe na mtu chochote. Imagine unadaiwa vingapi? Biblia imesema msidaiwe na mtu chochote. Isipokuwa kama ni kudaiana, mtu akudai upendo, yani kupendana. Kwa maana ampendaye mwenzake ametimiza sheria. Which means unachotakiwa mtu akudai ni kumpenda, kumjali, sio hela, sio mali. Biblia imekataa msidaiwe chochote. Sasa ngoja nikusaidie uliyeko hapo anayedaiwa. Anayekudai hakuelewi, lakini kitu ambacho uko hujui pia na Mungu naye hakuelewi. Ni wewe kuwasikia watu kwenye maombi wanaomba maombi ya kitoto. Unajua mnaombaga kitoto, mjifunze Biblia. Mungu nakudai. Hey. Mungu hana deni. Alilipa yote ndani ya Kristo Yesu. Unamdai lini wewe? So anayekudai ana mgogoro na wewe. Lakini sio tu anayekudai. Nataka nikwambie na Mungu naye ana mgogoro na wewe. Weka NIV watu waone pale. Neno msiwiwe ni deni. Let no debt remain outstanding except the counting debt to love one another. So to love one another ni nini? Ni deni. So kishaanza kuwa na deni la mali, deni la vitu, Biblia inasema isiwepo, lisibaki hilo deni limesimama. Usidaiwe na hilo deni, liondoe. Msiwe kimya. Kama kwa fikiri Mungu yuko na wewe, hakuna kitu kama hicho. Mungu anaweza kuwa na wewe kwenye mkopo. So kama ulitakiwa kuomba, problem ya sisi tunaanza kuomba kwenye deni wakati tunatakiwa tuanze kumuomba Mungu wakati tuna mkopo.
Kwa sababu kwenye mkopo ningekuwa na sisi. Kwa sababu unaweza kumwambia Mungu, mimi na mkopo na wewe una mkopo, unaelewa wewe unavyotimizaga, nisaidie unavyotimizaga. Ukishaingia kwenye deni, ya hajui. Zaburi 37:21. Asiye haki ukopa wala halipi. So tangu umeshindwa kulipa, Biblia inasema hauna haki. Kwa lugha nyepesi, I'm sorry to say this, wewe ni mpagani. Maana kinyume ya wenye haki ni wapagani. Si andiko hilo hapo. Asiye haki ukopa wala halipi, bali mwenye haki ufadhili na ukirimu. Utamfadhili nani wewe? Pia sema ishara mojawapo ya wasio haki hawalipi mikopo yao. Tangu umeshindwa kulipa. Kumbuka hapa natumia lugha ya mkopo, lakini inawezekana haikutokana na mkopo, itokana na ahadi. Sikiliza, inawezekana hiyo deni lako alilitokana na nadhiri. Inawezekana lilitokana nini? Dhamana. Mambo mengi nimeyataja hapo. Lakini pindi, kumbuka vitu vyote hata dhamana vina time au vina condition fulani. So unaposhindwa kutimiza ile condition au muda, tayari inageuka kuwa deni. So asiye haki ni nani? Ni yule ambaye deni lake, I mean mkopo ulimshinda. Warumi 13:7, nataka tuwekee tafsiri ya Kiswahili afu tuwekee amplified. Wapeni watu haki zao. Neno wapeni Kiswahili hakijaandika vizuri. Neno wapeni maana yake ni like hiari. Nitakuonyesha kwenye amplified. Wapeni watu haki zao. Mtu wa kodi kodi. Mtu wa ushuru ushuru. Astahilie hofu hofu. Astahilie heshima heshima. Weka amplified uone. Pay, piga kelele pay. Soma basi vizuri, Mungu atakusaidia hata kwa unyenyekevu huo. Soma pay, pay. Nini maana ya pay kwa Kiswahili? Lipa. Sasa Biblia ya Kiswahili inasema wapeni watu, mtu wapeni watu kodi. It's like kama unagawa unavyojisikia, kama no, ni lipa. Pay to all what is due. Tax to whom tax is due. Customs to whom customs. Respect to whom respect. Honor to whom honor. Mtu wa forodha mpe forodha. Mtu wa ushuru mpe ushuru. Neno mpe, Biblia ya Kiingereza hapa inataja mlipe. Sasa wewe ulifikiri mambo ya mapato ni ya nchi hii? Unachotakiwa kuomba, labda nikusaidie, ni kumwambia Mungu, Mungu Baba, fanya njia basi huu mzigo usiwe nini. Lakini hakuna maombi ya kwamba nchi yote isiwe na kodi. Hakuna kitu kama hicho. It's biblical. Tena Biblia inatumia neno pay. Nimesemaje?
Pay.
Leo kama nitaweza kuhubiri, maana macho nani angalia sio mazuri. Mimi sio afisa wa forodha. Unanisikia? So msiniangalie vibaya. Madeni huleta madhara makubwa sana endapo mtu atashinda kuyalipa. Madeni yanaleta madhara makubwa. Nitaje baadhi ya madhara ya madeni ambao utaangalia mengine umeshaanza kuyapata. Mimi nitataja yale ambayo ni main, mengine ni madogo madogo. Hey, madeni yanaleta madhara gani? Deni au madeni yanamfanya mtu kuwa mtumwa. Mtumwa wa yule anayemdai, au mdaiwa anakuwa mtumwa wa anayedai. Angalia maandiko yanavyosema wazi. Mithali 22:7. Tajiri ni mtawala wa maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. That's biblical. So ukishakopesha, hapa bila shaka umeshanijua ninachokimaanisha. Huwezi kuwa mtumwa wa mtu unayekopesha mpaka ushindwe kulipa. So kuna roho fulani, na nataka niwaambie, kabla hujakopesha hela yote, fanya maombi, kwa sababu kuna roho zingine zinatembea na wakopeshaji. Ukikopa mara moja utoki. Usikurupuke kwa sababu una shida. Kuna watu ukikopesha mara moja uchomoki, unakuwa mtumwa wake milele. Naangalia andiko jingine, Wafalme wa Pili sura 4 mstari wa kwanza. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii. Oh my God, mtoto amejaa wana. I'm praying in the name of Jesus. Nisifikishe familia yangu katika hali hii. Sema na wewe napokea. Hali mbaya. Hakuna andiko wanasoma roho inanipiga kama ile hapa kwenye madeni. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa wana wa manabii alimlilia Elisha. Elisha ni nabii, akamwambia nabii Elisha, mtumishi wako, yaani mume wangu mimi, amekufa. Nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana. Na aliyemuia, nishawaambia kumuia mtu ni kumdai. Aliyemuia amekuja ili ajitwalie wanangu wawili kuwa watumwa. Imagine. Anasema yule jamaa ulikuwa unahubiri naye, yule mtoto wako wa kiroho, yule mwana wa nabii ni mume wangu. Na mimi napenda kuchambua Biblia. Hakuna namna Ambavyo huyu mama alitakiwa akajitambulishe kwa huyu nabii. Inaelekea huyu mama madeni alimkumba hata alikuwa mfati mmeo kwenye mambo ya imani. So hata nabii Elisha alikuwa mjui. Mama alienda kujitambulisha kwa nabii Elisha, akamwambia unanijua? Sikujui. Mimi ni mke wa yule aliyekufa yule. Imagine alikuwa mjui kivipi? Huenda mama kiasi kwa vibaruani hataki hata kusikia mambo haya. Wewe ni kanisa gani hilo ambalo tuna madeni hapo, watoto waende shule? Mama alikuwa hataki kusikia. Sometimes wanawake wake za watumishi wanachukia imani si kwa sababu wana mapepo sana, kwa sababu wanashangaa huyo Mungu unayemtumikia ni Mungu gani tunalala njaa hapa kila siku. Na kama kuna jaribu zito ndio hilo. Wewe unaweza kwenda haraka haraka, mke wa Ayubu akamkimbia Ayubu. It's not easy kwa sababu aliyeitwa ni Ayubu, sio mkewe. Ayubu anaweza kustahimili. Yes, the guy has grace, has calling. What about the wife? Na problem kubwa sio watumishi. Tunataka mke wake zetu na wenyewe wawe powerful kama sisi. It is not possible. Wakati unaitwa chumbani ulikuwa mwenyewe. Yeye ulimuita tu chini ya mbuyu. Wewe ndio ulimuita, sio Mungu. Wakati anachimba chimba hivyo wewe ndio ulimuita. So huyu mama alikuwa ambatani na mume wake. Sio kwamba hapendi kanisa. Listen to me, are you listen to me? Pengine alikuwa anahangaika na watoto wake. Yule baba yuko na Biblia. Na baba ameacha deni, yuko anahubiri na nabii. Maandiko anasema yule baba akafa. Nataka nikuambie, Biblia ituambie alikufa kwa nini? Huenda alikuwa na stress. Biblia haiwezi kusema kila kitu, but wewe kama mtu mzima, kitu kimoja alikishika tunajifunza kwa yule baba. Pamoja na yote aliendelea kutumika. Maandiko anasema alipokufa yule mtu aliyokopesha akajua, hili deni silipwi. Hili deni sifanyeje? Now nitakiwa jamaa nimchukue mwanamke wake na watoto wawe watumwa. Why? Deni linazaa utumwa. Inawezekana usio utumwa kuchukuliwa moja kwa moja ukaa kwenye shamba lake, lakini angalia ulivyo mtumwa rohoni. Angalia utumwa ulionao kwa ajili ya mtu. Hata ukiona mtu anafanana na yeye kwa mbali, unavyogeuza gari bila kuangalia taa. Watu wanashangaa taa nyekundu imewaka, jamaa anapita. Ameona gari inafanana na jamaa anayemdai. Umepanda daladala, unajua ushuke Gongo la Mboto. Umefika tu hapo airport hapo, unaona unamwona mtu nyuma. Konda. Konda. Konda, mimi hapa. Yesu tusaidie. Sikuelewi. Yesu tusaidie. Nasema Yesu tusaidie. Kwa nguvu nataka uitikie Yesu tusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Mwanamke akalia. Akamwambia Nabii Elisha, usije ukafikiri mimi mwanamke nisiyempenda Mungu, nilishindwa. Ilibidi mwanamume wangu ndiye aje kutumika, mimi nihangaike huko. Lakini sasa imekuwa hali mbaya. At least nilikuwa nahangaika wanangu wanakula, lakini hali ni mbaya. Sasa na nitaka mimi na wanangu twende kutumika kule. Kwa lugha nyepesi anataka na mimi niwe mke wake. Bure. Naongea hivi unanisikiza, wanawake wengi ni wasiri. Wanawake wengi wana mateso sana kwenye ndoa. Wamefika mahali pa kutembea na mwanaume bosi fulani anayemdai mume wake. Hata anafanya kwa siri, at least yule bosi atulie asimdai mume wake. Wanawake wanapitia mateso mazito sana. Hawezi kukuambia. Ataenda atembee na yule baba, angalau mume wake asifungwe. Mume wake anashangaa tu bosi amekuwa mwepesi. Na bosi akimhitaji mwanamke tena anajifanya tena mkali kwa mwanaume. Kwa hiyo anakuwa naye, mwanamke anakuwa mtumwa wa deni la baba. Unapokopa, angalia unakopa kitu gani. Maandiko anasema ni nani atakaye kwenda kupigana? Are you listening? Maandiko anasema ni nani atakaye kwenda kupigana asiyekaa chini kwanza kuangalia kama ana uwezo wa kupambana na yule adui. Angalia madeni mengine unayojiingiza. Usiingie kwa tamaa, amini mikopo. Usiende kwenye mikopo kwa tamaa. Na unaniambia sasa nitafanyaje? Mimi na shida, unaniambia nisiende kukopa. Listen, hapo utahitaji neema ya Mungu. Mungu anazo njia, hajashindwa. Kama anapasua bahari, kuna njia atakusaidia. Kama anaita mana jangwani, kuna njia atakusaidia. Kama anapasua Yordani, kuna njia atakusaidia. Kama anaitwa Kwale jangwani, kuna njia atakusaidia. Ipo neema maalum, kuna namna ambavyo Mungu atatenda. Yeye ni Jehova Shama, yeye ni Jehova Yire. Jesus. Listen to me. Mtumwa, ukishakuwa mtumwa, kwa mujibu wa Yohana 8, Yohana 8:35, ukishakuwa mtumwa unakosa utulivu. Deni utulii. Mtu anaweza kuja kanisani hapa kusali, anaanza kuangalia mlangoni, anataka akikaa kanisani mdeni awe mbele, anamwangalia kisogo. Wala mtumwa akae nyumbani siku zote.
Mwana ukaa siku zote. Neno akae siku zote nyumbani maana yake aseto, hana settlement, hana utulivu. Utulivu unaweza kuwa ndani ya moyo, hana utulivu. Akae, neno kukaa maana yake ni kitu unaposema kimekaa maana yake kimesettle. Mtumwa hana settlement. Mtumwa hana utulivu. Moyo wake sio cool, hana ushwari. Mtumwa kwa mfano, kama mtumwa anafanya kazi kwa bosi na saa 11 kuna baadhi ya watu ambao enzi zile za utumwa ilikuwa inapigwa kengele. Ikipigwa kengele anajua saa 11 ni kuamka kwenda kulisha mifugo. Yule mtumwa akiwa anatembea, ukipiga kengele ya baskeli, angalia anavyokimbia. Hata kama ni mchana, yeye anafikiri saa 11. Mtumwa wa deni. Mtumwa wa deni, kama simu yako ina mlio kama wa kwake, mkikaa eneo moja simu yako ikaita mlio kama wa kwake, anajiuliza nani kawasha simu tena? Bado anasema afadhali sio ya kwangu. Deni ni utumwa. Unaweza kupewa masharti ya ajabu, unaweza kupewa masharti ya aibu, unaweza kugeuzwa kibarua, unaweza tukanwa na ujibu. Maana ukimkasirikia sasa na kushtaki. Unaweza tukaniwa Mungu wako na kuambia Mungu gani huyo, na huwezi lipa, huwezi jibu. Mungu wako anadharauliwa, familia yako inadharauliwa, heshima yako inakufa, unakuwa mtumwa. Lakini madhara ya pili ya madeni ambayo wengi mnapitia na wengine yanawakabili sasa ni kunyang'anywa mali, yani repossession. Watu wengi mali zao zimekuwa repossessed. Hata hapo mliopo umeshindwa kufikia amount, nyumba inauzwa. Ni kawaida leo kusikia nyumba ya mtu imeondoka. Ni kawaida leo kusikia kiwanja cha mtu kimeondoka. Ni kawaida leo kusikia magari yake yameondoka. Ni kawaida. Ndio shida ya deni. Mali zinachukuliwa. Kwenye Biblia imo vizuri sana. Mithali 22. Usio mmoja wao wawekao rehani au walio wadhamini kwa deni za watu. Kama una kitu cha kulipa, kwani uondolee kitanda chako chini yako? Kama una kitu cha kulipa, kwani ujiingize kwenye matatizo? Kwa lugha nyingine, neno uondolee kitanda chako ni language umetumia. Maana yake kitanda chako pia kinaondolewa. Imagine unakosa mahali pa kulala. Kwa unalala chini. Amekuja siku hizi nasikia wanachukua TV. Anakuja sebuleni pale anachukua TV. Tena vikoba tu hapa. Mnajifahamu jui? Mnajifahamu jui? Acha kujifanya hujachukuliwa TV wewe, niangalie bana. Wanachukua TV, wanachukua hadi carpet, the freezer, hadi nasikia wanapanda juu wanatungua na feni inayofanya hivi. Wasikia zima sasa, zima zima zima. Pa! Feni inaanza. Wanaisubiri tulie, wanafungua. Chuka chuka chuka. Na hakuna kitu kibaya kama vitu vya ndani ambao watoto wanaviona. Alafu wanakuja wanakuuliza, mbona TV hamna? Na kuna mpira, kuna series. Na waelewi, wanakuambia niweke. Yasema kwa nini ulijiingiza kwenye haya mambo? Ukawa ukatoa rehani, ulijiingiza kwenye mambo. Biblia imemtaja hata mdhamini, nilikuwa nazungumza pale, ukawa mdhamini wa watu, alafu ukashindwa kulipa. Biblia inasema kwa nini wakuondolea hata kitanda chako? Imagine hata kitanda wanachukua. Kitanda, mwambie mwenzako kitanda. Kitanda kina tafsiri nyingi, ushanielewa, kitanda wanachukua. Sasa haya mambo yanaendelea na ni madhara. Alafu ili swala unalichukulia rahisi ni spiriti kamili ya kukufanya uishi maisha ya tabu. Ashukuriwe Mungu aliyetupa neno siku ya leo. Nasema ashukuriwe Mungu aliyetupa neno siku ya leo. Kuna kitu Mungu atafanya siku ya leo. Kama unaamini sema niko tayari kupokea. Deni aliishia hapo, linakuletea na kifungo. Mathayo 18. Kifungo kabisa njela. Mtumwa yule akatoka. Tutaiona story kwa namna nyingine baadaye, lakini tujifunze kitu fulani hapa. Mtumwa yule akatoka, akamuona mmoja wa joli wake aliyemuia dinari 100, akamkamata, akamwarrest. Akamkamata, akamshika koo, akisema nilipe uiwacho, nilipe udaiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake, akamsii akisema nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka kumsikiliza, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapolipa ile deni. Unalipaje na uko kifungoni? Tayari ndugu ameingia kwenye problem. Deni, huu ni mfano Yesu alikuwa anautoa kwa ajili ya kufundisha mambo mengine, lakini aliutoa mfano wa mtu anayedaiwa. Kama Yesu anaweza kutoa mfano watu wanaodaiwa, bila shaka Yesu anajua kabisa kuna watu wanadaiwa. Maana huu mfano aliutoa Yesu. Akasema kuna mdeni mmoja alimliliaga mtu, nisamee. Mtu akamwambia no, nimekudai sana.
Akamkamata tena akamshika na koo. Huenda hapa alimpa na kichwa, Biblia imalizii. Maana unajua mtu akishakushika koo kinachofuata. Na baada akaita watu wa vyombo vya usalama wakamkamata. Unampeleka wapi? Kesi ikaendeshwa, mwisho weka ndani mpaka atakaponilipa. So deni hata vifungo. Deni linazaa vitu vingi, sio la kuangalia tu. Ninapokuita leo maalum tuweke topiki yetu tu kuhusu deni. Najua ninachokisema hasa katika nyakati hizi ambapo maisha yamekuwa magumu ya hatari. Nyosha mkono, ningekusikia unasema nahitaji neema yako Bwana. Rudia tena. Rudia kwa kumaanisha. Mara ya nne. Tena. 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 Madeni yanaleta magonjwa, mtu anaweza kupata stroke, anaweza kupata shock. Deni, vitu vingi. Vingine unavifahamu. Nimegusia machache. Lakini tuangalie hivi, msamaha na neema ya kushinda madeni. Bila kupepesa macho, ukishaingia kwenye madeni, umeingia kwenye mafarakano na Mungu pia. So unaposhughulika na deni, usiende straight kumwambia Mungu naomba unisaidie. Itake rehema yake. Kuna mahali ulichemka. Aidha ulikuwa mzembe, aidha uliingia kwenye madeni kwa sababu ya tamaa, aidha ukumtegemea yeye, ulijitegemea. Kuna mahali fulani ambapo haitaji, kwa sababu Mungu hatambui deni. Ndio maana anasema katika Warumi, msidaiwe na mtu wa hayo yote, na msidaiwe kitu chochote isipokuwa mdaiwe upendo tu. Msamaha wa deni tunaweza kuangalia katika kipengele kwamba kanuni ya msamaha wa deni ni msingi wa kusamehewa pande mbili. Nadhani nikisema msamaha wa deni watu mnakimbilia, aneni daya nisamee. Usiende huko kwanza. Ni kwamba Mungu lazima akusamee na akurehemu kwa sababu umeingia katika shida ambayo hajakutuma. Kuna uzembe ulifanyika sehemu fulani. Kuna njia ulitumia ambayo haikupasa. Listen, mnapotaka Mungu awasaidie, muwe mnakubali na makosa. Hii problem ya warokole kutokusema kosa lako itawaingiza mahali pabaya. Kubali, omba, piga magoti hata usipomwambia mtu yote, lakini God must know. Confess to your God kwamba nimeingia kwenye hii deni, kuna mahali Mungu nilikuwa na tamaa. Nilikuwa natamani kuwa na kitu kama rafiki yangu. Usikimbilie niwekee mkono, tukuwekee mkono gani wakati ulijiingiza mwenyewe kwenye shida. Lakini kuna wengine mmeingia kwenye madeni kwa sababu mlitumia njia zingine ambazo zimewaingiza kwenye problem zaidi. Ndio unajua unachofanya. So msamaha lazima utangulie. Lakini msamaha kwa mantiki ya pili unaweza kuwa msamaha ukakuletea neema kusamehewa pia na anayekudai. It is possible. Kwa nini kusamehewa na Mungu ampige makofi ila kusamehewa kudaiwa unapiga makofi? Huu ni utoto. Piga makofi kwanza kusamehewa na Mungu, piga makofi. Alafu ndo pige makofi kusamehewa deni lako. Haya, piga sasa nayo. Ndo shida, hamtaki mioyo yenu iwe safi, mnataka akaunti zenu ziwe safi. Now listen. So misamaha imejikita pote. Na hata kama utaikosa huu wa pili, lakini msamaha kuwa na Mungu huu wa kwanza. Confess kwa Mungu. Mwambie, usikwepe. Inua mikono yako miwili juu pale hapo ulipo. Na wewe unanitazama. Kabla sijasahau. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, unanifahamu vema. Unanichunguza kwa njia ya Roho Mtakatifu. Unanifahamu vema. Mungu Baba, katika jina la mwanao Yesu, kuna namna familia yangu, hata kama baba, mama, shangazi yangu, mama yangu, mama yangu mdogo, babu, bibi, kaka zangu, dada zangu, rafiki yangu, ndugu yangu, hata kama hajaniambia, kuna kosa fulani alilifanya, pengine alikuwa mzembe, alikuwa na pesa ya kulipa na kulipa, pengine alikuwa na kiburi cha kushindana na anayemdai, pengine alikuwa na tamaa akajiingiza kwenye mikopo, pengine alikuwa muongo akatoa ahadi ya uongo, pengine alikuwa muongo akatoa nadhiri ya uongo na akajikuta kwenye deni zito lililozaana. Nina imani kuna mahali alikosea. Ninaomba rehema na msamaha kwa kuingia katika madeni haya. Prayer, omba dakika moja hivi. Toa sauti, toa sauti. Omba. Kumbuka maandiko tuliyojifunza katika semina tulionayo, katika masomo yetu ya nyuma tulijifunza kwa mjibu wa kitabu cha Ibrania, imeandikwa tukisogelea kiti cha neema Ili kwanza tupate rehema na kisha turudishiwe neema ya kutusaidia tunapohitaji. Rehema ndio inakupeleka kupata neema. Mungu akurehemu. Mungu amrehemu ndugu yako, airehemu familia iko kwenye madeni mazito ya mamilioni, ya mabilioni. Pengine ni tamaa, waliingia tamaa, walitaka kushindana na matajiri wa mjini, walitaka waonekane na wao wanaweza, wakanunua majumba, wakajikopesha vitu ambavyo havifai. Pengine walikuwa wazembe wa kulipa, walipokuwa na pesa waliingia kwenye anasa. Kuna mahali walikosea, kuna mahali walikosea, pengine walichukua njia ambazo si njema, leo hizi zimegundulika na kuwapa shida. Kuna mahali walikosea, kuna mahali walikosea. Tubu, acha kujifanya jua. Tubu in Jesus mighty name. Mtu mmoja aseme amen. So deni, siwezi kukudanganya. Deni ni problem kwa Mungu, sio kwa anayekudai tu. Sema maneno haya, piga kifua, nimetambua. Deni sio mgogoro anayenidai tu. Sio kwamba nina mgogoro na anayenidai tu. Nina mgogoro na Mungu pia. Kwa maana amesema siruhusi kudaiwa. Kama watu wananidai, wanidai upendo tu. Kumbukumbu la Torati 15. Kila miaka 7 mwisho wake fanya maachilio. Nimeomba kabla sijaja hapa, I'm praying again. Kuna watu mtaachiliwa. Kuna watu mtaachiliwa. Kuna watu mtaachiliwa. Kuna watu mtaachiliwa. Kuna watu kwa jina la Yesu. Kuna watu mtaachiliwa. Familia yako itaachiliwa. Ipo neema itashuka. Pokea. Au I wish ujue ninachotaka kuzungumza. Kila miaka 7 mwisho wake fanya maachilio, ni amri. Kuna watu Mungu atakomandi usiku wa leo. Hiyo familia iachie, ni kwa sababu Mungu umetubu amekusikia, ni kwa sababu umetubu amekusikia. Kuna watu wataambia iachie familia hiyo. Hakuna kifungo, hakuna faini, hakuna chochote. Somebody shout I receive it. Kila miaka 7 mwisho wake fanya maachilio. Sikwambii kwamba utaachiliwa baada ya miaka 7. Wait, nitakwambia unaachiliwa lini. Na jinsi ya maachilio ni hii. Kila mkopeshaji kila mkopeshaji na akiache alichomkopesha mwenziwe, wala asimlipize mwenziwe wala nduguye, kwa kuwa imepigwa mbiu ya maachilio ya Bwana. Naisikia mbiu katika roho. Naisikia mbiu katika roho. Naisikia mbiu katika roho. Kuna watu wataachiliwa. Kama unaniamini, pengine uamini, imeandikwa watu wataachiliwa. Keti nikwambie vizuri. Mungu anachukia watu wanavyodaiwa, hapendi. Kwa sababu anajua ni watumwa. Naye amewakomboa na Kristo wasio watumwa. Deni ni utumwa. Biblia inasema mlikombolewa msio watumwa wa watu. Tafutia andiko kwanza watu waone. Mnunuliwa kwa thamani, msio watumwa wa wanadamu. Umesikia hiyo? Lisome na wewe, soma hilo andiko kwa nguvu sana, Sema tena.
Mlinunuliwa kwa thamani, msiwe watumwa wa wanadamu.
Jisemee wewe mwenyewe, nilinunuliwa,
Nilinunuliwa kwa thamani, nisiwe mtumwa wa mwanadamu.
Nani alikununua? Sema damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Nani alikununua?
Damu ya Yesu.
Kuna faida za kununua damu ya Yesu. Miongoni mwa hii faida ni nini? Ili sasa je, kwa deni hilo wewe sio mtumwa wa mtu? So Mungu anachukia utumwa. Akatoa amri akasema hivi, mwishoni wa miaka 7 nitapiga mbiu. Mbiu ni amri. Kila mkopeshaji aliposikia hiyo mbiu, yani katika Israeli kuna kipindi ilipigwa mbiu bubu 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 bubu. Naisikia mbiu kwa jina la Yesu. Kuna watu wataachiliwa. Tangu ukiwa mdogo mnateseka na hiyo familia, mnadaiwa na huyo bosi, mnadaiwa na hiyo benki, mnasoma kwa tabu, mnaishi kwa tabu, mnasimangwa kila leo. Hata aliyekopesha alishakufa, baba aliwaachia madeni, mama aliwaachia madeni, Mnateseka nayo mpaka leo. Mnateseka nayo kila leo. Hata ulipoenda kuolewa bado hilo deni linawatesa. Hata mume aliyekuoa ameingizwa kwenye deni hilo. Miaka mingi inatosha. Bwana anapiga mbiu. Baba, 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 baba. Bwana umepiga mbiu. Bwana amenituma. Uachiliwe. Muachiliwe. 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 Keti. Najua unaniangalia na wewe ni mbishi, endelea na ubishi wako, lakini miujiza ipo Bwana. Na kama sio mbishi unaniangalia, pokea hiyo neema kwenye familia yako. Neema ya maachilio. Listen, kuna watu wanahitaji neema ya maachilio. Let me tell you, hata wajui baba alikopaje. Imagine, kuna watu leo wana kila mwezi wanalipa deni la benki ambalo baba alikufa miaka 14 iliyopita. Na yule mtu aliyekuwa benki haelewi. Imagine deni la tangu babu. Imagine. Hapo hutaki neema hapa. Na usipopeleka mwisho kuna kitu kinaongezeka pia. Aliishi. Ukifa wewe wanao wanalikuta. This is a special spirit from hell to torment people. You are saved by the precious blood of Jesus. You must not be under the slave of men. You are free by the blood of Jesus. Somebody shout, I'm free indeed. Biblia inasema mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu yule. Mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu yule. Imagine unakuwa mtumwa wa mtu na unasema umeokolewa na Yesu. Familia nzima ni watumwa. Naongea maneno, inawezekana unaniangalia kwa njia ya mtandao, roho yako unatamani kulia na kupasuka. Unaelewa madeni mlioingia miaka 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 na miaka. Anatoka watu wanalisisha mali, watu wanalisisha vitu vya maana, wanalisisha vitu vya msingi, nyie mnalisishwa deni. Hata nikikuuliza hapo deni lilikuwaje kwa familia, hujui, wewe lilikuta tu. Na kwa sababu watu kukimbia vitu vyenye makaratasi, mnalipa madeni. Utumwa gani? Alafu nahubiri, you think watu hawahitaji neema ya maachilio. Hii neema ni muhimu. Ifike mahali Mungu akuinue, hapana, aweke mwisho, aweke demarcation. Ninaomba kutoka ndani ya moyo wangu. Ninaomba kutoka ndani ya moyo wangu. Jehovah, arise. Arise, Jehovah. Arise, Jehovah. Rescue this family. Rescue this guy. Rescue this man. Arise, Jehovah. Listen. Utaniambia, keti. Mtumishi wa Mungu itafika miaka 7 itafika lini? Listen. Neno saba, are you listening to me? Neno saba katika Biblia maana yake ni rest. Mapumziko. Neno mapumziko maana yake ni Sabbath au Sabato. Sabato sio dini. Sabato ni mapumziko. Neno Sabato au Sabbath ni rest. So Biblia inasema Mungu akamuumba mwanadamu na siku ya saba akapumzika. Ile saba haijalishi ni saba mwezi, ni saba siku, ni saba miaka, but the point pale ni 7. Neno 7 maana yake rest. Sabbath in English. Sabato kwa Kiswahili. Tafsiri yake nini? Rest. Ndio maana Biblia inasema Mungu akamuumba siku saba. Ndio maana Mungu aliwapa Sabato Wayahudi kukumbuka pumziko. So pumziko la Wayahudi lilikuwa kwenye kumbukumbu, maadhimisho yalifanyika kuna maadhimisho ya saba yalifanyika kila mwisho wa juma au siku ya saba. Kuna maadhimisho yalifanyika kwenye majuma saba, yaitwa majuma ya mapumziko. Kuna maadhimisho yalifanyika katika miaka saba. Aliwapa na sabato za kwa watu hawajui. Wayahudi walikuwa na sabato nyingi mno. Sio moja. Sio hii ya mwisho wa juma. Walikuwa na sabato nyingi. Na lengo la hizo sabato ni kuwajengea Wayahudi memory kwamba saba ni namba ya kupumzika. Siku ya saba Mungu alipumzika. Sasa yasema katika mwaka wa saba utafanya maachilio. Yaani katika mwaka huo ni mwaka wa kupumzika. Watu wapumzishe. Wewe unafikiri deni sio mzigo, wanatakiwa mpumzike? Au nielewe wewe hutaki kupumzika hiyo deni? Na Biblia imesema specifically katika huu mwaka watu waachiliwe nini? Waliokopeshwa. Sio kitu kingine. So kuna ilikuwa ni special kwa ajili ya waliokopeshwa. Imagine Mungu anatenga mwaka. Uone Mungu inavyomgusa hii kitu. Kama ulikuwa unafikiri Mungu hagusi jinsi unavyoteseka, nakupa taarifa anaguswa sana. Isipokuwa hiyo act uliyoichukua ndio haipendi, ila anaguswa na unavyoteseka. Ukienda kitabu cha Waebrania 4:9-10, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, kwamba katika Sabato zote unazozijua imebaki Sabato hii.
Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe. Neno amestarehe maana yake ni Sabato. I'm talking to people here. Rudi mstari wa 9, I will show you. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Wewe ni mtu wa Mungu? Wewe ni mtu wa Mungu? Imesalia raha moja tu ya Sabato. Hiyo raha ikoje? Unaipataje? Neno kustarehe na raha ni kitu kimoja. Na neno kustarehe au raha ni neno Sabato. So usichanganye. Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. So saba ni nini katika Agano Jipya? No. Raha ni nini? Biblia inasema imesalia raha moja ya nini? Ya Sabato. Ambayo raha ni nini? Aliyeingia ndani yake, yani aliokoka. So saba ndani ya Ukristo au katika Agano Jipya, nini maana ya saba? Ni kuwa na Yesu. Hujaona maandiko yanasema mimi ndio Bwana wa Sabato? Neno Sabato sio siku. Neno Sabato simply inamaanisha rest. Neno Sabato ni mapumziko. Na hapa anatuambia wale walioingia katika Kristo wameingia katika mapumziko. So Sabato nini? Hata wengine wakiendelea kuzishika zingine waache, kwa sababu ni Wayahudi waliochubua. Lakini Sabato iliyobaki kwa watu wa Mungu ni Sabato ya wokovu. Umeokoka? Umesamehewa dhambi zako? Na iactivate kwa jina la Yesu. Sabato ya kupumzika. Sio kupumzika vitu vichache. Pumzika magonjwa, pumzika taabu, na ninasema pumzika na madeni. Sasa kwa sababu na Yesu Kristo, karabahasa kato. Kwa sababu na Yesu Kristo kuna kipengele cha rest ndani yako. Kwa sababu ya neema ya wokovu ulio nayo, kwa sababu ya neema ya wokovu, kwa sababu ya wokovu ulio nao, kwa sababu ya kumpokea Yesu, kuna kipengele cha rest kiko mle ndani. May you rest from all your problems. Pokea mapumziko. Hebu keti. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati yalikuwa ni mapumziko ya nini? So katika mapumziko yote unakayopata katika sabato zote, kuna sabato ya madeni. Jesus Christ. Take time, fanya research. Utakuta kuna sabato kibao kwenye Biblia. Hata kwa watu wa kale Wayahudi. Katika sabato nyingi za Wayahudi kulikuwa sabato moja ya madeni. Hey. Kwa hiyo Mungu alipokuokoa ndani yako humu ndani, itakuwa Jumatatu sijui. Maana sabato ya sasa hivi haiko kwenye siku. Itakuwa Jumanne sijui. Itakuwa ni usiku wa leo sijui. Lakini naita sabato ya madeni. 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 Hey, sabato ya madeni. Kaya bahasokoto. Hebu ketu, utakuja kuniambia siku moja. Hakuna watu nilioombea leo kama familia ambayo imerithi madeni. Ay, ay, ay. Why? Why? Wao wamemkosea nini Mungu? Hawa watu wanahitaji special grace. Hawa watu wanahitaji mbiu. Na ni kuanzia siku ya leo tangu tumeomba hapa. Mbiu imepigwa. Nani anapaswa kusikia mbiu? Aliyekukopesha. Atasikiaje? Atajisikia ndani mwake, mbona nimemtoza sana riba? Mbona nimewatesa miaka mingi? Utaitwa na afisa mikopo. Shababa baba baba baba. Karabaya. Afisa mkopo atakuweka hapo. Tumekaa na management. Tumeangalia tangu miaka hiyo yote. Ni kama hivi malizia tu milioni 1 basi. Milioni 1. Unasema milioni 1, bilioni 1. Moja tu. Kuna moja hii itakuwa ni hela ya kufunga funga mafaili basi. Tumekuangalia hivyo mjane, tumeangalia biashara. Hey. Sasa hii sio kwa ajili ya wasioamini. Hii ni kwa wewe mwenye imani nzito kama mimi. Ni kwa mwenye imani kali kama mimi. Inawezekana. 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 Jehovah God, fulfill your promise. Keti.
Hapa uhitaji principle, unahitaji faith. Miongoni mwenu mlioko hapa na wanaonitazama utakuja kutoa shuhuda. Na usiache kutuandikia hata kama uko mbali, hata kama uko nje ya nchi unatuangalia, usiache kuandika ushuhuda. Iwe ni kwa njia ya YouTube, iwe ni namba zetu zile zinazopita kwenye YouTube, iwe ni kwa njia ya Instagram, iwe ni kwa njia ya Facebook, iwe ni kwa njia ya message ya kawaida. Usiache kutoa ushuhuda. Mbiu imepigwa kwenye mabenki, mbiu imepigwa kwenye taasisi, mbiu imepigwa kwenye mitaa, mbiu imepigwa kwenye vikoba, mbiu imepigwa kwa watu binafsi. Kuna watu deni lako litasamehewa. Shaka samara sakatu shaka bahasokotia. Napotaka kumalizia niseme hivi. Ukitaka Mungu akusaidie, kuna kitu unatakiwa ufanye. Hakuna mtu ambaye Mungu amemuumba hawezi kumsaidia mwingine, hayupo. Hanacho kitu kingine, hata kama sio katika mfumo wa fedha, ila anacho kitu kingine cha kufanya kwa mwingine. Biblia inasema katika kitabu cha Daniel, kama utaona andiko na maandiko mengine pia yana kitu kama hiki. Nitamrehemu yeye mwenye rehema. Nitawarudisha kwenye andiko letu la mwanzo. Nisikize kwa makini napomalizia hapo kwa ustaarabu sana. Sijasema kwa sababu nimekuombea ukae tu. There's something you must do. Kanuni ya Mungu ya kuwarehemu watu, kanuni ya Mungu ya kukufutia deni inaambatana. Nakumbuka nimehubiri juu ya kufutiwa deni, lakini kuna neema nyingine inaitwa neema ya kuwezeshwa kulipa. Mungu akikuwezesha kulipa, kwa tafsiri nyingine amekulipia. Lakini kuna kitu natakiwa umguse Mungu. Nisikize kwa makini hapa. Kuna jambo ambalo unatakiwa ufanye rehema. Not rehema ya kuomba rehema kwa Mungu, umrehemu mtu. Au kwa lugha nyingine umhurumie mtu. Nataka kila mtu anayedaiwa, wewe uliyeko hapa naona nitazama. Nataka kila mtu anayedaiwa akafanye matendo ya kuwahurumia wengine. Problem, listen, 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 wait. Problem ya watu wanaodaiwa wanataka kusaidiwa tu. That's a big problem. And that is not biblical. Kama unadaiwa nisikize kwa makini. Hii ni mbinu moja nakupa ambayo imejificha. Nenda ujaribu, nenda ufanye kama kujaribu, you will see. Ukitaka Mungu akurehemu na kuzungumza specifically kwenye madeni. Ndio hapa andiko nilikuwa nalitafuta lile lingine la Mathayo kama mshalipata. Biblia inasema mkiwasamee watu makosa yao, na Baba yenu aliye mbinguni atawasamehe ninyi. Alafu wasaidie kutafuta andiko lingine nasema, Biblia inasema utusamee deni zetu, deni. Nisikilize makini, nakumbuka najua nishakufundisha juu ya madeni, lakini kipengele hiki ninachotaka kufundisha nimekiamplify. Ni ufunuo mwingine ambao Mungu ameongeza hapo. Hebu tuanze na hii. Utusamee dhambi zetu kwa kuwa na sisi tunamsamehe kila tumuiaye, maana yake tunayemdai. Neno tumuiaye maana yake tunayemdai. Ili usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. If you want God to save you kutoka kwenye wrath ya yule mwovu, kutoka kwenye ghadhabu ya yule mwovu. Maana anasema kanuni ni simple. Wasamehe na wengine. Ndugu zangu, inayosema usipende kulialia na shida. Maisha yetu yamejengwa kwa msingi wa sisi na wengine. Unapolia una shida, unataka huyu akusaidie, unataka yule akusaidie, unataka yule akusaidie. Nitakupa kanuni ambayo watu inawashinda. Wewe kaifanye hata kwa kujilazimisha. Listen, pamoja na niliyokuhubiri yote, nimesenta masomo langu katika vitu vile nitakavyofanya: kumuomba Mungu rehema na kuwarehemu wengine. Na angalia, Biblia inasema utusamee deni zetu kama sisi nasi tunavyowasamee wadeni wetu. Yaani kama nikipata watu 9 humu ndani na mmoja atakikosekana kama fungu la 10, sina shida. Nikipata watu 9 humu ndani wa kuelewa hili fundisho, nikawapata watu 9 wanaoniangalia kwa mtandao, wakapeleka kwenye matendo ili nitakayofundisha siku ya leo, deni zako zitaondoka moja baada ya jingine. Problem yako sasa ni pale unapokuwa na deni, you think pastor taomba tu yaondoke. Hilo ni kosa. Mimi sio pastor wa kudanganya. I'm sorry. Let me tell you the truth.
Unapaswa kuomba rehema, na ndani ya ile rehema Mungu anaweza kuachia neema ya maachilio, ambao hii neema ya maachilio ina vipengele vyake. Tumeenda kipengele kingine. Kipengele hiki sasa ni wewe kuwasamea wadeni wako. Utusamee deni zetu kama sisi nasi tunavyowasamee wadeni zetu. Ukiwa mvumilivu kwa unaowadai utavumiliwa pia. Lakini nitakufundisha njia moja nzuri, na hii njia ni ngumu. Hii njia ni ngumu kuifanya. Piga kelele, Mungu nipe neema. Hautafanya mpaka upate neema. Kwa mfano, nadaiwa milioni 10, naona dai milioni 1 kwa mtu, nenda kamwambie sikudai. Ni ngumu sana. You see? Very difficult. Very difficult. Si waraumu nyie na waraumu wachungaji ambao kila andiko gumu huwa hawataki kulifundisha kanisani. Kwa tumelea makanisa ambayo anataka vitu simple vinavyoendana na wanavyotaka. This is not easy, this is difficult, but it is biblical. Unatakiwa uangalie kama ninadaiwa milioni 1, niende kwenye deni logo. Nadaiwa milioni 1, lakini kuna mtu ninamdai 100,000, na that time 100,000 hauna luku. Hiyo 100,000 ukiipata unanunua vifaa vya shule vya mtoto. Hiyo 100,000 ukiipata ni hela ya mafuta au hela ya bodaboda itakusaidia. Umezungukwa na shida rukuki, unajilipua kwa imani. Unamwambia Mungu, namsamehe huyu deni yangu. Ukianza kupractice afu una practice katika prayer, unalia machoni pa Mungu. Mungu sio dhalimu. Mungu sio dhalimu. Mungu ni Mungu wa haki. Is a righteous God. Mbingu zitasimama. Ni nani huyu anayedaiwa na yeye anadai alafu anasusa pesa? Sio kwa, na usisuse kwa sababu unazo. I'm not talking about that one. It's not easy. That's why nimesema ni wachache watakao kubali neema. Naweza kuhubiri wote hapa wakafanya wanne. It's not easy. This is biblical. Ndio maana unateswa na madeni, haufuati principles za Biblia. Umejaribu kujitahidi. Unasema okay, ngoja nianzishe biashara hii. Itakapofika level hii, itakapofika tu hii na hii, ikifika hii faida, nitachukua hii faida nitalipa. Mpaka leo hujawahi kulipa. Kwa sababu unatumia principles za kibinadamu. Badala yake umeongeza deni na deni. Umeongeza deni jingine. Sasa hivi ni deni karibia la 14. Umeongeza deni, hata hapo ulipo kuna deni nyingine. Hapo unawaza nikakope sehemu fulani, nikalipe sehemu fulani. Unatumia principles za shuleni kwenu. I'm not teaching principles za chuoni kwako. Nafundisha principles za Biblia. Pale ukiwa kwenye shida, pale ukiwa kwenye tabu, tafuta mdeni wako. Ukiwa unahitaji, kumbuka point yangu ni ile hela unahitaji. Najua unaniambia pastor sio rahisi, ndio maana una neema. Ukiwa ile hela uko kwenye uhitaji wake, watoto wako wanaitaka, ndugu yako anaitaka, aitumie. Ikiwa ndio unaitaka uitumie, but unakumbuka ninavyohitaji hii hitaji na huyu ninayemdai hana kitu na yeye. Unamwambia Mungu unachukua, nakumbuka natafuta rehema kuliko kitu chochote. Ninasimama kwenye sehemu ya rehema. Unamwambia ndugu yangu, ninakuhakikishia nina shida, lakini najisikia ndani ya moyo wangu sikudai tena. Machozi atakayolia pale yule mtu akasema ubarikiwe, Mungu atakumbuka na wewe sana tu. Hiki ndicho nimechoita kuambia ambacho wengi hamjui na kigumu kupokea. Listen, siwaletee injili mpya, ila nawaletea injili walioificha watu. Am I teaching somebody here?
Oh yes.
Shava ansomlia. Listen, sio kwa kiburi. Nakudai shilingi ngapi? Nakudai 200,000. Nimekuachia. Sio kwa kiburi. Ni pale uko kwenye shida ya hiyo 200,000. Lakini wewe ukiona unadaiwa nani? Milioni 4. Alafu unapofanya hivyo, pray to God. Mwambie Mungu nimefanya. Listen to me, let me tell you. Mwambie Mungu, hela niliyomsamehe mwenzangu ni hela ambayo ingenifanya nile leo. Niko tayari, nimebaki na njaa. Wewe utajua Mungu atakapofanya. Fanya kama mjane wa Sarepta. Hii inanipeleka katika kipengele kingine. Unaweza kuniambia, apostle, mimi nadaiwa lakini mimi simdai mtu. Very simple. Kwa wewe ambaye umdai mtu, kwa wewe unasema okay, mimi nadaiwa milioni 1, mimi nadaiwa 500,000 lakini mimi simdai mtu. Kwa hiyo sina mtu wa kumsamehe. Very simple. Kwa wewe ambaye una mtu wa kumsamehe, na wewe fanya fadhili kwa mtu katika kidogo ulichobaki nacho, ukamsaidie mtu mwingine. You see?
The more I'm preaching, the more watu wanaomshangilia Mungu wanakuwa wachache, kwa sababu it's not easy. That's why nimesema neema ya kulipa madeni. You need grace. Listen to me. Tafuta andiko la mjane wa Sarepta haraka haraka kabla sijawapa ile andiko letu la kwanza. Huyu mama alikuwa katika shida. Alipokuwa katika shida nzito, alikuwa na shida lakini na nabii naye ana shida. Wewe kama mshirika unapokuwa una shida, pengine na mchungaji wako naye ana shida yake. Problem ya waumini tulionao ni kuangalia vitu vyao peke yao. That's why siku ukianza kuacha shida zako na kutafuta mchungaji wangu ana shida gani, utaanza kuwa umekuwa. Basi akaondoka. Huyu ni nabii, mtumishi wa Mungu Elia. Elia alikuwa na njaa, ni nabii, hakuwa na kitu, hakuwa na pakulala. Kulikuwa na njaa kipindi kile, miaka mitatu na nusu. Ile njaa sio kwamba kwa sababu yeye ni nabii haikumkuta. Haimaanishi maisha yakiwa magumu kwa sababu mtu eti ananena kwa lugha ni mtumishi, hayamkuti. Kwa sababu mzee wa kanisa ni mzee wa kanisa, hayamkuti. No. Basi nabii akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane Biblia inaanza kutoa sifa kuonyesha kwamba hana kitu. Kumbe mwanamke mjane alikuwa akiokota kuni. Nabii akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alafu kumbuka nchi ilikuwa kame, hata kama mtu ana maji ya kunywa anayaficha. Alipokuwa akienda kuleta nini maji, akamuita tena akamwambia, niletee na kuomba na kipande cha mkate mkononi mwako. Nabii anataka kufa, hajala. Na mnakumbuka Elia alitoka wapi hapa? Alikuwa pangoni. Alipokaribia kufa, malaika akaja akampa mkate, akamwambia Elia ondoka. Elia alipoondoka akajikuta ana njaa, lakini malaika tena hayupo. Ni nabii. Leo hii hapa nabii akiwa na shida, watu wanasemaje mjini? Amemwacha Bwana. Akiwa na mali nyingi anaibiwa waumini. Naye akasimama akasema hivi, kama Bwana wako aishivyo, sina mkate, maji tu nitakupa. Sina mkate ila nina konzi moja. Konzi ni unga ambao unajaa. Hii ndio inaitwa konzi. Sina mkate ila nina konzi ya unga katika pipa langu. Pipa zima lina konzi tu ya unga, na nina mafuta kidogo katika chupa yangu. Nami ninaokota kuni hizi unazoniona, naokota kuni ili niingie nipikie nafsi yangu na mwanangu. Tukishakula hicho kimekwisha, tunakufa. Mama yule mjane ana mtoto wake mmoja, anamwambia hivi, listen to me. Mama yule mjane anamwambia, unaniona naokota kuni hapa, kama unataka maji nitakupa. Nabii anamwambia, sihitaji tu maji, ninakufa. Nabii Elia unasikia lita moto. Anamwambia, naomba unipe mkate. Mkate. Anamwambia, listen, ngoja nikwambie nabii, na heshima nabii, na heshimu watumishi wa Mungu. Lakini ngoja nikwambie ukweli, na mtoto wangu na mimi ni mjane, mume wangu hayupo. Sina chochote. Nina konzi moja ambayo nikishapika na mafuta kibaba kimoja, na hakika tukishakula mimi na mwanangu, kinachofuata tunasubiri kufa. Hatuna msaada, hatuna mtu mwingine. Na unavyoniona hapa niko mwenyewe. Nabii alimsikiliza, sikiliza nabii alivyomwambia. Naye nabii Elia akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, nenda upike kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo uniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Which means katika hiyo konzi moja kata nusu. Wait. Unajua mtu akikwambia hivi, maana yake amekwambia nipe yote. Uwezi kumpelekea mtu nusu, anashiba nini? Ni lugha tu iliyotumika, lakini kwamba kwa lugha nyingine nipe mimi nyie mfe. Ni jaribu la Mungu. Kibinadamu unakufa. Na ndio maana watu wengi ukifika eneo hili hawezi kukubali mambo ya imani. Wanaona ni uhuni, ni watu wanatafuta mali zangu. Mambo ya imani sio rahisi. You need grace. Nabii akamwambia, usiogope, enenda ufanye kama ulivyosema, we pika, lakini unifanyizie kwanza mkate kidogo ni unile, kisha ujifanyizie na mwanao. Yaani imagine, huyo mama alimuona kama amechanganyikiwa. Nimekwambia na konzi moja. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa lako lililo tupu ambao unasema una konzi moja ya unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi.
Kilichopaswa huyo mama atii kwenda pale ni grace. La sivyo atamuona mtumishi ni tapeli, mtumishi ni binafsi, mtumishi hawezi kujali hata mtoto. Huyu mtumishi ana roho mbaya, huyu ni nabii wa uongo. Kama kuna siku huyu mama alijaribiwa kumuita Elia nabii wa uongo, ni siku hii. Kama unaniambia Mungu hatapunguka, kwa nini asikupe wewe? Kama unaniambia Mungu atanifanyia muujiza, pipa langu nikipika litaisha la unga, kwa nini usite unga wewe? Kama una mafuta upako, kwa nini usitoke lock up? Basi yule mama akaenda akafanya kama alivyosema Elia, na yeye mwenyewe na Elia na nyumba yake wakala siku nyingi. From today, jiweke kwenye position wewe kama uko kwenye position kama mjane wa Sarepta. Una shida kubwa, lakini kuna mtu mwingine yuko mbele yako pale. Usimwache, anza na huyo. Anza na huyo. Anza na huyo. Fanya kwa imani, anza na huyo. Nenda mtaani kwako, mtafute yatima mmoja. Unadaiwa na mabenki, unadaiwa. Nisema Mungu, mimi nadaiwa lakini yatima anaumwa. Ninadaiwa, nadaiwa, nadaiwa, lakini hapa nina milioni 30 nitamhudumia mtoto mpaka pone. Lakini hapa nilipo nina 100,000 namhudumia mtoto. Mungu naomba unisaidie 100,000 itoshe, huyu mtoto apone. Akipona ile furaha yake unikumbuke na mimi. Hey, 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 hey. Shida tumeishiwa matendo ya utu. Tunatafuta mali za kulingishia, tunatafuta mali za kuposti, mali za kuonyesha ndugu zetu, mali za kuonyesha wanakijiji wenzetu. Tumetoka kwenye matendo ya utu. Rudini kwenye matendo ya utu. Rudini kuwajali wanadamu wengine. Rudini kwenye matendo ya utu. Bwana atawakumbuka na ninyi. Jesus. Rudi kwenye matendo ya utu. So it's possible. Tumemwona huyu yule, Biblia inasema ni wasamee deni wale wanaofanya. Mama alikuwa mdai Elia. No, ila deni la mama lilikuwa kwa mwanae. You don't understand? Kwa haraka haraka huwezi kuona deni lipo. Mtoto akiamka, mama anataka chakula, sio deni hiyo. Haelewi, mtoto haelewi. Unamwambia kuna ukame, mama ukame ni nini? Uulize wa mama ambao wanatida kwenye shida kwenye familia zao, afu anajaribu kumuelewesha mtoto. Mwambie mtoto sina ruku uone. Ruku washa, anaenda kwenye barubu, anaenda kwenye socket, kwenye switch. Hajui. Na kama uliwahi kuweka umeme, anakuona kwenye simu, atakuletea simu. Utalia machozi siku hiyo. Weka. Yeye anachojua ukishashika simu umeme unakuja. Muelewi nyie. Bado unavaa pampers, kuwa utaelewa. Siku moja ulienda na mwanao benki ukadraw pesa ukampatia. Aende akalipe au aende kutumia. Ukiishiwa anachukulia swali la kwamba kwa hiyo kadi ilipotea. So deni la mama mjane lilikuwa ni la nani? La mwanae. Na ndio maana alipomwambia akamwambia, unavyoniona hapa kuna mtoto huku. Hapa naokota kuni asubuhi nimpikie. Hajui. Ni sasa wewe anayekudai naye haelewi shida zako. Lakini kuna mtu mwingine yuko pembeni yako hapa. Japokuwa haumdai, lakini unaweza kufanya fadhili. Ndipo inatimia andiko letu la kwanza la Mithali. Amkopesha, amhurumiaye maskini. Neno maskini sio maskini kwa mantiki unayojua wewe. Neno maskini kwa maana nyingine Biblia inasema a needy. Japo tafsiri nyingine zinatumia neno poor, lakini tafsiri rahisi ni muhitaji. Muhitaji sio lazima maskini, ni kwamba katika muda ule kuna ana shida nayo. Rudisha andiko letu, ndio ilikuwa andiko letu la msingi. Na namalizia hapo. Biblia inasema amhurumiaye maskini amkopesha nani? Naye atamlipa kwa tendo lake jema. Kwa lugha nyingine, naye atamlipia yeye ambaye inafanyaje? Yanamsumbua. Unataka Mungu akulipie? Tafuta mtu wa kufanyaje? Wa kuhurumia au wa kumsamehe deni lake. Sijasema upige makofi, kama unapiga piga vizuri. Andiko letu hilo liko wapi haraka haraka na wewe? Wangapi wamefurahia somo la leo? Amhurumiaye maskini umkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Wangapi wameelewa? Wangapi wameelewa? Wangapi wameelewa? Kama umenielewa sema amen. Nyosha mkono sema amen. Enenda ukafanya hivyo. Pigia Yesu makofi.